Hello, hello guys. Today, I've come up with another prank. I want to prank Bianca na kwamba anakojoa kwa shule. Nimepigiwa simu na walimu kwamba anakojoa hata kwa shule nzima kwamba anakojoa na amefanya mnuko mvundo katika hilo dormitory. Nataka kuona vile ata react. Though si ukweli, ni prank. I want to understand ni prank. Hakojoi, lakini ni prank. I want to hear anasema nini, ata reaction zake iwe ni aje na tuone. So you guys please just come along with me tuone kata react aje siku ya leo. Yeah. And please, we really welcome you to this channel, this the Ochieng's family. In fact, we've been away for some time. Yeah. Hii ni sababu ya mambo mengine ambayo pia ilikuwa ina come up. So we had as well kuona pia hiyo mambo pia iendelee vizuri. That's why hii kioo tulipea ka break. Now that inaendelea, tukaona pia hii pia tuendelee nayo. So please subscribe this channel. Make us reach 55,000 subscribers please. You know, but we still stuck at 52.9. Tafadhali now we really urge you guys. Also the what say and Leon, Life with Say, KO and Anyango and Ryan, please do the subscription. Otherwise, let's walk along, yeah, and see the reaction.
Bianca,
Yes.
hebu kuja. Sasa ndio umeamka?
Mm.
Eh? 64 56
Umeamka aje?
64 56 42.
Kuna mambo niliambiwa kukuhusu kutoka shule.
Mm.
Mambo niliambiwa kukuhusu kutoka shule. Nataka kujua ukweli ni ukweli ama ni uongo tu. Niliambiwa kwamba wewe bado unakojoa kwa kitanda. Kwa dormitory huko kwa shule.
Mimi sikojoangi kwa kitanda.
Mimi sikusikii.
Mimi sikojoangi kwa kitanda.
Unakojoa wapi?
Eh. Mimi nakojoanga kwa choo, si kwa kitanda.
Bianca, ati nini nasikia?
Yes. Ati nakojoa kwa kitanda.
Unaniuliza tena mpaka unasema ati na mimi nasikia ukiulizwa unakojoanga. Kwani kumbe unakojoanga?
Eh, mimi sikojoangi kwa kitanda.
Ah.
Mm.
Kwa hivyo sasa wenye kuniambia walinidanganya because niliambiwa na walimu toka shule.
Hao walimu walikudanganya.
Mwalimu anaweza sema uongo ukifikiria.
Eh, wanaweza sema uongo.
Aje? Wakudanganyia sababu?
Kwani hao wanaingianga kwa dorm waone watu wenye wako.
Na unaongea lugha gani? Huko kuna matron. Matron kazi yake ni nini? Ama huku kwenyu hakuna ngoja.
Kwani
Kwenyu hakuna matron?
tuna matron.
Na kazi yake ni nini matron? The first place.
Si anaangalia tu watu, si ati
Bia
Anaangalia watu aje?
watoto wenye wako wagonjwa anawapeleka hospitali.
Hiyo ndio kazi yake peke yake.
Mm.
Si hahusiki na mambo yote ya mambo ya dormitory.
Ah.
Sio yeye ndiye anaambia wewe unafaa ulale pale, wewe unafaa ulale pale, wewe unafaa ulale pale.
Hiyo ndio hiyo yeye ndiye anasema hivyo, lakini kuangalia dorm
Ni kazi ya nani hiyo? Siku hiyo tulienda. Si yeye mwenyewe ndiye alituambia huyu anakojoa, huyu anakojoa, ikatana anakojoa, ama sio yeye alituambia?
hakuambia huyu anakojoa.
Tulijuaje kuna watu wanakojoa pale?
Si unasikia tu harufu ya kunakojoa hapo.
Wewe acha uongo. Mbona vile uko mkubwa hivyo bado unaweza enda ukakojoa? Na siku ile tuliambiwa watu wanakojoa na ukachekelea, ukawachekelea. Vile wako wakubwa hivi.
Bianca, unajua nitakupeleka hiyo shule kama wewe uko na hiyo tabia mbaya.
Yes. Tutaenda tuangalie mattress yangu kama iko na makojo.
Ati tuangalie matresi yako.
Eh.
Utajua ujui. Wewe ngoja tu unaongea hivyo vile unaongea. Nifike tu huko nipate. Umerogwa?
Na nani?
Oh, na nani?
Wewe unacheka.
Wafikiri ni mambo mazuri ya kuchekelea.
Sasa kama umezeeka hivi na unakojoa, which means utakojoa hata paka kwa kitanda yako.
Mbona ninakojoa huko na hapa sikojoangi?
Kuna mambo tofauti sana. Hapo choo iko kwa nyumba, kule choo iko nje.
Si iko nje na iko karibu na domi yetu.
We. Pale choo iko nje. Na hapa iko kwa nyumba. Tofauti ni mingi kubwa sana hapo. So pengine ende kama unaopa kutoka nje. Na hapo uko ndani ya nyumba. Tofauti iko kubwa sana hapo.
Bianca, mimi hiyo sitakupenda.
Na mwalimu gani alikwambia mimi nakojoanga kwa choo?
Hiyo sio shida, hiyo sio hauna haja kujua ni mwalimu gani anielezea.
Uambie mpaka jina mwalimu.
Hiyo wewe usahili kitu unastahili unielezee kwamba mbona unafanya hivyo, because hakuna vile mwalimu anaweza kukudanganya. Hakuna. Shule haiwezi danganya. Sio mwalimu, shule haiwezi danganya.
Kwani mimi naweza
Si mambo na mwalimu, haisema mambo na shule, shule haiwezi danganya. So there's no way shule itadanganya. Mbona idanganyilie wengine ambaye hawakujui? Okay. Siku tulienda, mbona hawakudanganya wengine ile kitanda inakojolewa na haikojolewi? Mbona hawakudanganya?
na si alisema inakojolewa na hakutaja jina yenye watu nini, jina ya watu wanakojoa.
So, mimi ningetajiwa jina mimi sijui wao.
Kwani kitanda yako mnalala na nani?
Hawaja hata hivyo. Swali yenye nasema ni mama ambaye hata yeye mwenyewe inafaa ajisikie. Tutaambiwaje jina mwenye anakojoa na mimi sisi si wazazi wao?
Jina mwenye kujua mnalala na nani kwa kitanda?
Sisi tunaambiwa jina ya mtoto yetu ambaye anakojoa. Tunafanywa hivyo. Mama yeye swali, hebu jibu swali yake.
Bianca, mnalala na nani?
Hakuna kitanda.
Wewe ongea tu.
Ati hakuna.
Wewe ongea tu. Kama unalala peke yako basi mimi ndio nakuja nakojoa narudi. Ha?
Kwani hao walimu washasikia kitanda yangu ikiwa na makojoa?
Na mbona anasema? Because sidhani kama walimu wanaenda pale. Pale kuna mtu wa dom ambaye ndio anapeleka story, anapeleka ripoti kwa kila mahali. And that's the system.
Na mbona mi sijaisikia nikitajwa hapo nakojoa na
Hiyo sasa swali kutuuliza.
Kwani unasikia ikitajwa wapi?
Swali kutuuliza ila siwezi jibu hiyo.
Ha?
hata mattress yangu bado iko tu vile nini.
What you all. Na sasa kama iko na karatasi, hujatoa karatasi juu yake.
Sini baba, nyinyi ndio mlitoa karatasi hiyo. Hiyo karatasi wakati yenye mlikuwa na nini. Mlikuwa mnaweka hiyo mattress kwa kitanda, si mlikuwa?
Huyu mtoto, huyu Bianca.
Yes.
Bianca.
Yes.
Bianca, wacha kukojoa.
Hebu ona vile utashughulika na yeye because mimi mambo hiyo mambo sasa mimi imenishinda.
Bianca, mimi sitaitwa kesi ya kukojoa.
Eh?
Sitaitwa hiyo kesi shule. Na sitakuja.
Nani? Mi sikojoangi kwa kitanda.
Alafu kulala pia unalala tu, masomo pia unasema nasikia pia ni kulala tu. Wewe kazi yako ni kulala tu. Hata watu wakiamshwa unabaki tu wewe ukilala.
Kwani hapo si watu wote wanaamkanga saa 10?
Ndio, lakini wewe unabaki ukilala. Mpaka unakuja unaamshwa tena.
Unaweza baki aje ukilala na watu washaamka? Watu wameamka.
Hiyo sasa ndio nataka kukuuliza because hiyo yote tunasikia, hiyo story yote tumesikia.
Sasa unaweza baki hapo na ni prefect anakuja kuangalia watu wenye wamebaki, unaweza baki aje hapo?
Mimi inafaa tuambie walimu chenye utabaki nyuma umwagiliwe maji baridi.
Maji baridi. Mi si
Oh.
Afanye hivyo Rema. Baba kuja nikwambie Bianca, mimi sitaitwa kesi kutatua mambo na kukojoa.
yeah.
Umesikia?
Mi sikojoangi
Huyo baba yenu ndiye atakuja na wewe ndio utaona aibu kama baba yenu anakuja kusikia kesi ya kukojoa. Mimi hiyo sitaki.
kwa shule, kwa kitanda.
So wanakudanganyilia. Rema.
Kwani mi naweza kojoa kwa kitanda huko shuleni na hapa sikojoangi?
Rema, hebu ongea na hiyo mtu yenu.
Eh, nimuongeleshe kuhusu nini?
Unaweza kumshauri
Kuhusu nini?
mkojo kwa kitanda ya shule.
Eh, babu unajua mimi nilienda day. Hiyo yote hiyo ya kwenda boarding mimi sina. Kama hataki si atakuja tu day. Kama atazidi kukojoa.
Kwani Rehema mi naweza kojoa kwa kitanda hapa?
Dangena.
Mimi nitajua aje?
Ibiro koni kawuono.
Mada. Mimi nilienda day. Wewe kama unataka kuja day, endelea kukojoa, utakuja tu.
Mimi sikojoangi kwa kitanda.
Na kama unataka kukojoa kwa kitanda unataka kulia nini? Ha?
Sitaki kulia.
Kama kukojoa kwa kitanda unataka kulia nini?
Mimi sikojoangi kwa kitanda, mimi sitaki kulia.
Hali umemaliza aje na huyu mtu?
Huyo mtoto mimi wewe ndio utampeleka nini shule. Mimi sitaenda shule.
Wewe utaenda na yeye.
Oh, mimi ndio nitaenda.
Ndio mtatatua hiyo vile wanakojoa huko.
I will see. I will see. Wewe ndio uliambiwa, wewe ndio utaenda.
Hata kwanza hiyo shule ni ya wasichana. Inafaa hata yeye ni hata wewe sasa
Hiyo kesi tutapeleka shule tuende tuulize hao walimu.
hiyo sasa ni kesi yako. Peleke hiyo huko.
Tutauliza walimu, tutaenda na wewe tuende tuulize walimu. Huyo mwalimu alikwambia nakojoa, anionyeshe hizo makojo yenye anakojoanga.
Sasa mwalimu pia utaongelesha hivyo. Kitu cha kwanza lazima uwe na heshima kwa walimu.
Si anani.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Tena heshima hali ya juu.
Tutaenda kuuliza walimu, hao walimu.
Tutaenda kuuliza nani?
Walimu.
Wewe ndio unaenda kuuliza. Wewe unaenda kuuliza kama nani?
Tutaenda na nyinyi, si wewe ndiye alikuwa.
Sisi tunakusaidia kukojoa.
Wewe utoi masharti.
Sisi tunakusaidia kukojoa.
Huyu mtu ni sasa anataka kutoa masharti.
Wewe. Kama kuna mwenye anakusaidia kukojoa, hebu muite muende na yeye.
Wewe utoi masharti hata kidogo. Kutoa masharti.
Kwani naweza kojoa huko na hapa sikojoangi?
We, kule jaa unatoka unashuka chini, unafungua gate mlango, unaenda mpaka choo nje. Tena bado ni hatua. Hapa ni hapo na hapo. Kwa mahali unatoka nje.
Kwani
Mambo iko tofauti hapo.
si ni karibu tu na hapo?
Hakuna mambo na karibu na hapo.
Ni karibu na
We, sasa unataka kutufanya wajinga ni wafi sijui mahali choo iko. Mbona tufanya sisi wajinga?
baba, hapo ni karibu tu na hapo penye iko.
Acha uone venye simu inajifanya.
Mmemaliza hii maelekezo huyu aje?
Mimi sinunui mattress tena.
Pengine ununue mattress zingine.
Sifanyi.
Simama, bado hata haijafika.
Kwani utanunua mattress na mattress yangu bado iko vile tu mlinunua?
Na kama imejaa na maji ya makojo.
Au usikate, usikate.
Mimi sikojoangi.
Hebu kwanza hii case.
Mimi hiyo baba Seni tafuta pesa.
Hata imejisave.
Ya.
Hebu kata.
Hiyo tafuta pesa ya kununua mattress.
Ya. Alafu
Bado inalia.
Baba atanunua
Ah?
hebu ngoja wewe uongeleshwi.
mattress na mattress
Ati?
Ununue tu mattress baba Seni. Wewe ndio uliandaa kwa hiyo mdomo yenu.
Alafu alafu iende kojole.
Alafu nini? Si utanunua? Wewe ndio uliletewa kesi ya mtoto anakojoa.
Ngoja. Iende kojolewe tena hiyo ingine.
Hakuna shida.
Na hiyo ingine utapeleka wapi?
Ah.
Hivi simu unaenda nayo chini mama.
Eh?
Ah.
hiyo ingine.
Utafanya tu.
Sasa hiyo ingine inaweza pelekwa wapi na sikojoangi kwa hiyo?
Simu yake imejisave.
Eh?
Hiyo ingine inaweza pelekwa wapi na sikojoangi?
Kwa hivyo usha accept unakojoa.
Anakojoaga. Huyu amepatikana, tie ingine inapelekwa wapi?
Sinasema hiyo ingine inapelekwa wapi na sikojoangi?
Ah, utaweka chini, utaanika hapo nje.
Ama mnataka kuniongezea mattress ingine?
Oh, pengine baba yenu anataka kukuongezea. Pia ambia baba yako.
Mimi sikojoangi.
Anyway, hakuna kitu kama hicho. Ni prank eh? Au usijali.
Kwani si nilikuwa nakuambia mimi sikojoangi na
Ulikuwa unalia nini? Sasa unataka kulia nini kama uko joy? Unataka kulia nini?
kwani si nilikuwa nakuambia?
Ushawahi kuona mwizi anasema yeye ni mwizi?
Si mimi nilikataa, si mimi sikojoangi na mimi.
Utakubali aje? Kuna mtu anatenda maovu anakubali mimi nilitenda? Hakuna mtu anakubaliki.
Aende akiendaga.
Kuna mtu huwa anakubali.
Mimi sikuwa nakojoa kwa shule.
So kwa ufupi umepatikana.
Kabisa kwanza.
Mimi sijapatikana, sikuwa nakojoanga kwa shule.
Na walikuwa wanalia nini?
Kwani ilikuwa prank?
Ni prank.
Nyinyi na mnakunywa prank asubuhi.
Ati ilikuwa
Ni prank. So umepatikana.
Mimi sijapatikana. Mimi
Na unalia nini?
Si wewe ndio ulikuwa unaniambia sijui walimu hiyo kesi itapeleka.
Sasa inafanya ulie. Ungetandikwa huko.
Si mimi nilikuwa nasema ukweli, sikuwa nakojoanga kwa shule.
Na unalia nini? Anyway guys, amepatikana. Ni mkojo loose. Lakini ni prank. Utaambia watu nini? Eh?
Mimi sijapatikana.
Hujapatikana.
Hajapatikana, so hana kitu ya kuambia watu.
So una kitu ya kuambia watu sababu hujapatikana. Hapo Rehema naye hawezi akakushauri vizuri.
Mimi
Eh?
sina advice ya kupeana.
Sababu ni mwenzako.
Mimi nilienda day. Sikupata hiyo chance ya kwenda kukojoa kwa kitanda ya high school.
Kwani nani alikuwa anakojoa?
Wewe utasema nini? Hebu elezea.
Mama, tutasaidiana aje na hii simu?
Nasikia mnaitaka wadau.
Mimi sijapatikana.
Lazima
Na unalia. Anyway guys, huyu amepatikana, ni vile sasa tu mdomo ni ngumu. Amepatikana na amelia kidogo sababu anajua ni mambo itafika kwa mwalimu alafu atandikwe. So kamepatikana. Ni vile tutaki kukubali. So guys, anyway, if you're new to this channel, please, we really urge you to subscribe to the Ochieng's family. Like, share, comment down there, down below. Na pia we got sister channels, we got Akeo, Anyanga and Ryan, Live with CEE. Please pitia pitia hizo zingine pia. Yeah, otherwise